TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu. Na tumeshapiga hatua kuangalia jinsi mataifa, sisi watu wa mataifa mengine, jinsi tulivyounganishwa katika baraka hizi za Ibrahimu. Na tumeshaona kwamba sisi tumeunganishwa kwa njia ya imani. Sasa tupige hatua katika jambo hili hili kuangalia zaidi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3, taanza kusoma mstari wa 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, tunatazama jinsi sisi wa mataifa mengine tulivyounganishwa katika baraka za Ibrahimu. Kitu kilichotokea ni hiki. Mtume Paulo hapa anasema, lakini kabla kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Sisi kabla Yesu Kristo hajaja, maana Yesu Kristo ndiyo imani na ndiyo imani yetu sisi wa Kristo. Mimi na wewe imani yetu ni Yesu Kristo. Kabla hajaja, anasema tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tulikuwa tunaongozwa kwa sheria, tulikuwa tumefungwa mpaka ilipotokea imani iliyofunuliwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi sote tulikuwa tunaongozwa kwa sheria tu mbalimbali za kimila, kidesturi na hivi. Kwa hiyo hatukuwa na mpango wala msimamo pa kusimamia, lakini alipotokea Kristo alikuja na imani ambayo tunaisimamia. Hivyo Torati au Waisraeli walikuwa na Torati, anasema ilikuwa ni kiongozi tu kuwapeleka kwa Kristo. Zile sheria sio za kubeza sana, lakini zilikuwa ni sheria zilizowawezesha kumfikia Kristo au kuifikia imani ya kweli. Hivyo anasema kama basi kiongozi au zile sheria, anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Maana yake anawaambia sasa hakuna haja ya kufuata mambo yaliyopita, sasa tunaenda kwa mambo mapya, mambo mapya, yaani imani. Imani ipi? Imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sisi sote tumekuwa wana wa Mungu katika imani zetu. Zipi? Zile tulizozirithi kutoka kwa Ibrahimu aliyemwamini Mungu. Kupitia Ibrahimu tutaona huko mbele alitokea Kristo, tutaona huko mbele. Lakini kitu muhimu hapa anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kitu muhimu hapa kwako wewe Mkristo uliyebatizwa, Biblia inasema umemvaa Kristo. Yaani unatembea umemvaa Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiyo vazi lako. Vazi la Mkristo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo umemvaa Kristo, unaye, unatembea naye wapi? Kila mahali popote unatembea naye. Kwa hiyo Mkristo ana Yesu Kristo amemvaa.
Kwa hiyo kwa yule ambaye hajabatizwa basi Kristo hayumo wala hawezi kumvaa mpaka atakapoamini na kubatizwa. Sasa anasema hapa hakuna tofauti ya Myahudi, Myunani, mtumwa au mtu huru, mume au mke, hakuna cha tofauti. Wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, hao Biblia inasema mmekuwa mmoja katika Kristo, tumefanywa kuwa mtu mmoja katika Yesu Kristo. Sasa jambo muhimu hapa la kumalizia ni kwamba anasema, na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hapa sasa ndipo penye kipengele muhimu kwamba wote wanaomwamini Yesu Kristo wakabatizwa wamemvaa Kristo, hivyo wamekuwa mali ya Yesu Kristo. Sasa anasema, na ninyi nyote kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo sisi sote ambao tumemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu tumefanywa uzao wa Ibrahimu aliyemwamini Mungu. Kwa hiyo sisi nasi tumefanywa wana wa Ibrahimu, warithi sawasawa na ahadi. Sisi ni warithi tunaorithi pamoja na Ibrahimu sawasawa na ahadi aliyopewa Ibrahimu, inatuhusu na sisi sote. Ibrahimu aliahidiwa baraka na sisi baraka inatuhusu. Ibrahimu aliahidiwa kuurithi uzima wa milele na sisi tunaurithi uzima wa milele kupitia imani yetu katika Yesu Kristo. Sasa sijui kwa upande wako, sijui ambaye hujawa Mkristo bado unasubiri nini? Hili jambo ni muhimu. Hii ahadi ni ya kweli. Njoo kwa Yesu Kristo, pokee baraka, pokee na ahadi ya uzima wa milele. Fanywe kuwa mtoto wa Ibrahimu kwa imani, uwe mmojawapo wa mbarikiwa, uwe mmojawapo wa waendao mbinguni. Mungu akusaidia, akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kinachokuja ambacho ni cha baraka pia. Tutaendelea kudadavua na kuangalia jambo hili kwa mapana zaidi. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki, akusaidie katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.